Karibuni sana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Tumewaita hapa kuwapa taarifa kwamba kwa mamlaka ambayo Waziri wa Elimu amepewa na sheria, kifungu cha 59 cha Sheria ya Elimu sura ya 353, napiga marufuku vitabu vifuatavyo kutumika mashuleni kwa sababu na taasisi zote za elimu, kwa sababu vitabu hivyo vinakinzana na mila, desturi na utamaduni wa Mtanzania na vinahatarisha malezi bora ya watoto na vijana wetu. Vitabu ambavyo vinapigwa marufuku na mtapewa list. Moja ni kitabu kinaitwa Diary of Wimpy Kid. Pili, Diary of Wimpy Kid Rodrick Rules. Tatu, Diary of Wimpy Kid The Last Straw. Nne, Diary of Wimpy Kid Dog Days. Tano, Diary of Wimpy Kid The Ugly Truth. Sita, Diary of a Wimpy Kid Cabin Fever. Saba, Diary of Wimpy Kid The Third Wheel. Nane, Diary of Wimpy Kid Hard Luck. Tisa, Diary of Wimpy Kid The Long Haul. 10, Diary of Wimpy Kid Old School. 11, Diary of Wimpy Kid Double Down. 12, Diary of Wimpy Kid The Gateway. 13, Diary of Wimpy Kid Diaper Overload. 14, is for Transgender, You Know Best Who You Are. 15, is for LGBTQIA, Find the Words That Make You You. Na 16, Sex Education, A Guide to Life. Vitabu hivi vinapigwa marufuku katika shule zetu na taasisi zote za elimu hapa nchini, shule za umma na shule binafsi. Vikikutwa shuleni, tutakuwa umevunja sheria, hatua kali zitachukuliwa. Tunahimiza wazazi vile vile wakague mabegi ya wanafunzi wao kuhakikisha kwamba vitabu hivi hawanavyo kuvitumia nyumbani. Hii ni orodha ya kwanza baada ya ukaguzi na kuhakikiwa kwamba vitabu hivi vinakiuka maudhui ya malezi mema ya Mtanzania. Ukaguzi unaendelea. Tunahimiza pia wazazi, walimu, wanafunzi na mtu yeyote yule ambaye atagundua kitabu kingine chochote ambacho kinakinzana na maudhui apige simu kwenye call center aliyotangaza Katibu Mkuu wa wizara yetu Dr. Francis Michael, na namba zenyewe ni kama ifuatavyo. Unaweza ukapiga simu direct line 026 2160 270 au kwa kutumia mobile phone 0737 962 965. Yeyote ambaye ataona kitabu ambacho nacho inabidi tukizuie kwenye mashule yetu na kwenye taasisi zetu za elimu, tutashukuru kupewa taarifa, tutavikagua. Au akiona shule ambayo bado ina hivi vitabu ambavyo tumevipiga marufuku atupe taarifa, kwa sababu hii ni sheria yetu ya elimu na inatupa mamlaka ya kuchukua hatua kali. Unapokuwa na library kunaweza kuwa na vitabu vingine zaidi ambavyo labda novel tu za watoto kusoma na kufurahi, ambao kwa sababu tunahimiza watu wasome. Vitabu hivi havipo katika vitabu vyovyote ambavyo vinatumika kwenye kufundishia, sio vitabu vya kiada na sio vitabu vya ziada ambavyo vimepata ithibati ya kamishna wa elimu hapa nchini. Vimeingia tu kama ambavyo vitabu vingine vinaweza vikaingia, watu wanajisomea, lakini tumekagua na sio shule zote tumekuta vina vitabu viko vichache, lakini hivyo vichache na vyenyewe inawezekana ikawa ni dalili kwamba maeneo mengine tukiweza kukagua vizuri tutavipata. Kwa hiyo ndio maana tunahimiza watu watupe taarifa. Lakini listi ya hivi vitabu mtaipewa, na mnaweza mkaangalia mwandishi nani. Wote waandishi ni foreigners, sio wa Tanzania. Lakini isingejalisha ni Mtanzania au ni foreigner, lakini maudhui yenyewe ndio yanasababisha tuviondoe vitabu hivi.
Vitabu hivi vina maudhui gani? Kwa watoto wanaweza kawa wameuziwa, wamepewa, wanavitumia bila kujali ni shule gani. Ziko shule chache ambazo vimekutwa vikiwa katika maktaba kama baadhi ya vitabu ambavyo vinaweza vikatumika, lakini cha muhimu havitakiwi kwenye shule yote iliyoko ndani ya nchi yetu. Ni marufuku, na wenye shule na taasisi zote za elimu wanatakiwa wakague na kuviondoa mara moja. Lakini kama nilivyosema, sheria hii inamruhusu waziri wa elimu kupiga marufuku mashuleni. Tunahimiza wazazi nao wavitambue vitabu hivi ili kudhibiti na kuwashauri watoto wao wasivitumie kwa sababu maudhui yao yanakinzana na maadili ya nchi yetu. Tumalize. Ilikuwa bado havijapigwa rasmi marufuku. Kuanzia sasa hivi ni marufuku vitabu hivi kuwepo kwenye shule zetu na taasisi za elimu, na anayekiuka atachukuliwa hatua. Hatua kubwa kuliko zote sisi ni kufuta usajili wa shule. Kwa tunaamini hakuna mwenye shule ambaye atapenda tufike huko, wote watazingatia haya. Pengine wengine walikuwa navyo bila kuviangalia na kuhakiki kwamba vina maudhui ambayo yanakinzana na utamaduni wetu. Kwa hatuhukumu wale ambao tayari wanavyo, ila kuanzia sasa hivi ambaye atakutwa navyo ana taarifa sasa. Japo kwenye sheria wanasema ignorance is no excuse, lakini sasa hivi tumehakikisha kwamba tumeondoa ignorance. Kwa hiyo kwa kweli tukivikuta kule tutajua ni makusudi, na ndio maana tunaomba mtusaidie kusambaza hizi taarifa, lakini vile vile taarifa zitapelekwa kwenye taasisi zetu zote za elimu kuhusu listi ya vitabu. Na maudhui ni vitu vingi sana. Kwa mfano, hatutaki vitabu vinavyofundisha violence kwa watoto wetu au vinahalalisha uvunjifu wa amani. Sisi tuna taratibu zetu za kumlea mtoto wa Kitanzania, ni katika umri gani atafundishwa nini na kwa namna gani, na wazazi wanatarajia kwenye mashule yetu tufuate taratibu hizo, kwa sababu na wenyewe wanakagua na haki ya kujua mtoto wetu ni umri gani anaanza kuelezwa masuala ya kiutu uzima na anaelezwa kwa namna gani. Kwa hiyo tuna wajibu kwa wazazi, tuna wajibu kwa Watanzania kuhakikisha kwamba tunaendana na haya. Sasa maudhui ambayo yanakuja kinyume na utaratibu wetu wa kufundisha tumeyapiga marufuku. Kuhusu wadau, wazazi wote ambao wanataka kutuona, milango yetu iko wazi. Sijapata taarifa, lakini tulisema sisi kwa kweli ni watumishi wa umma. Kwa kama kuna wazazi wanataka kuja kutuona, tuwekeane miadi tu, Milango iko wazi.
Milango iko wazi.
Tuwekeane miadi, sije kawa tumesafiri kwenda mikoani au sehemu nyingine, tusije tukawapotezea muda ili tukutane nao. Na sisi nilisema na katibu mkuu hapa amesema sisi wote tuko tayari kukutana nao na kuongea nao, kwa sababu ni wadau, wana haki ya kama wana maswala wanataka kuongea na sisi, tutafurahi tuongee nao.